Mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya ambaye amefahamika kwa jina la Gilberto Rodriguez Orejuela alikuwa akifanya biashara zake huko Colombia. Ameripotiwa kufariki dunia akiwa gerezani katika gereza la North Carolina katika taifa la Marekani. Huyu bwana anakumbukwa sana kwa vita alivyokuwa akipigana dhidi ya muuza dawa za kulevya maarufu na hatari aliyefahamika kwa jina la Pablo Escobar ambaye aliuawa mwaka 1993 katika operesheni ya jeshi la polisi. Sasa taarifa zinasema kwamba mfanyabiashara huyu Gilberto amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 83, na kwa mujibu wa ripoti iliyowahi kutolewa na mamlaka inayohusika na dawa za kulevya katika taifa la Marekani, Rodriguez amewahi kuongoza shirika lililokuwa na nguvu kubwa katika usafirishaji wa dawa za kulevya la Cali Cartel, ambalo kuna wakati lilikuwa limeshikilia asilimia 80 ya soko la cocaine duniani kote. Rodriguez amefariki akiwa anatumikia kifungo cha miaka 30 gerezani kwa usafirishaji wa dawa za kulevya, na kaka yake Rodriguez naye pia imeelezwa kuwa yuko gerezani katika taifa la Marekani akitumikia kifungo. Ndugu hawa wawili, yani mtu na mdogo wake, kina Rodriguez, walijulikana kwa kupambana sana na adui yao mkubwa katika biashara hiyo haramu na isiyokubalika na nchi nyingi, Pablo Escobar, aliacha historia kubwa ya uuzaji wa dawa za kulevya na matukio mengine ya uhalifu. Familia ya Rodriguez imesema kwamba inafanya mipango ya kusafirisha mwili wake kwenda Colombia kwa ajili ya mazishi na taratibu nyingine. Haya, ndo hivyo tena. Tukipata nafasi tutakuelezea kiundani zaidi huyu bwana ni nani na ilikuwa kwa vipi mpaka kufika jela, alianzaanzaje hizo biashara, hayo magenge yalikuwaje, kwa nini alikuwa anapigana, walikuwa wanafanya biashara moja, ilikuwaje? Tutafahamishana zaidi. Mimi ni Harith Jaha.